Mambo vipi? Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo. Langu jina ni Latifa Anafi. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Kwa buku na beti mechi tatu na unaondoka na maokoto ya kutosha. Lakini pia kwa wakali wa manukato ambaye unahisi harufu ya mwili wako kama huielewi hivi, cha kufanya pita kwenye maduka ya Rhino Perfume kwa ajili ya kujipatia manukato mazuri na ikiwa ni original, lakini pia kwa bei ambayo ni rahisi kweli kweli, mpaka za 10,000 ziko pale kwa Mr Perfume. Maduka haya yanapatikana Tabata Bima, lakini pia Kinondoni Studio. Fika hapo kwa ajili ya kujipatia manukato hayo. Tumeshuhudia mechi ya mkondo wa pili ligi ya mabingwa hatua ya makundi kwa Young Africans na wakipoteza kwa mabao mawili, ambapo jumla ndani ya michezo miwili ambayo wamecheza inakuwa wamepoteza idadi ya mechi mbili, lakini pia jumla ya mabao 4. Watu wameandika vingi kweli kweli, ikiwemo wadau wa soka, mashabiki wamezungumza sehemu mbalimbali, lakini pia makocha. Kocha wa klabu hiyo Young Africans Sead Ramovic pia amezungumza akiweka hisia zake mara baada ya kupoteza mchezo huo wa ligi ya mabingwa hatua ya makundi, na mambo yalikuwa kama hivyo. Sead Ramovic yeye anachokizungumza ni kwamba bado fitness ya timu yake haijakaa sawa, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao wamekosa, ambao kwa namna nyingine alikuwa nadhani pengine labda wangeweza kwenda kumsaidia. Hapa nakuletea andiko ambalo ameliandika mchambuzi wa soka kutokea Crown Media. Hapa namzungumzia Hans Raphael, mchambuzi ambaye hivi sasa anafanya vizuri kwelikweli kwenye sekta ya uchambuzi wa michezo. Nikianza kunukuu kile ambacho amekiandika Hans Raphael kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. Hans Raphael anasema kwa herufi kubwa akiwa ameanza kuandika, Yanga wanatakiwa kufix maeneo matatu haraka iwezekanavyo. Wanatakiwa kufanyaje? Anaendelea kuandika Hans Raphael. Anasema sio utani, Yanga wamepoteza mechi 4 kati ya 5 zilizopita. Ndani ya hizo mechi Yanga wameruhusu goli 8 huku wao wakifunga goli 3 tu. Hii ni ishara tosha kikosi hakina balance nzuri, kikosi hakina balance nzuri ya kujilinda na kushambulia. Yes, Yanga hawafungi magoli ya kutosha, pia safu yao ya ulinzi inavuja sana. Kuelekea dirisha dogo, Yanga wanahitaji wachezaji hawa watatu muhimu. Akiwa ameanza na namba 1, akiwa ameandika mlinzi wa kati, alafu kwenye mabano kwa lugha ya Kiingereza akiwa ameandika center back. Hans Raphael anaeleza msimu huu Yanga wamekuwa na majeruhi wengi kwenye eneo la ulinzi. Leo atakosekana Baka, kesho atakosekana, kesho utasikia Jobu anaumwa, kesho kutwa utasikia Andambwile kalazwa. Yaani ni matatizo chungu tele. Mbaya zaidi hata wanaokuwa sawa viwango vyao vimeshuka sana. Mfano Baka na Nondo sio wale wa msimu jana. Yanga wanatakiwa kupata beki mwingine wakati ambaye atakuja kuleta ushindani na quality ya tofauti. Namba 2, kiungo mzuiaji kwenye mabano akiwa ameandika pure defensive midfielder. Msimu huu Aucho ameshuka sana, pia injuries zinamsumbua sana. Then kati ya Duke na Mudathiri hakuna namba 6, wote ni box to box ambao wanaenjoy kwenda mbele kushambulia, hivyo Yanga wakishambuliwa ni rahisi Diarra kufikiwa. Yanga lazima watafute defensive midfielder haraka sana. Namba 3, mbwa mwitu kwenye box, prolific number 9 kwenye mabano. Hans anaeleza kwamba Yanga wanahitaji gunman, wanatakiwa kupata namba 9 wa maana haraka iwezekanavyo. Dube na Baleke bado hawaonyeshi mwanga. Pia Musonda sio standing number 9, muda mwingi anaenjoy kutokea pembeni. Kama Yanga watafanikiwa kupata hawa wachezaji sahihi kwa wakati sahihi, basi timu itarudi kwenye ubora wake. Wewe unaungana na Hans Raphael kuhusiana na ile andiko ambalo ameliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pale, akiwa ameeleza kwamba shida inayopelekea Young Africans kupoteza michezo yake Ni mlinzi wa kati, kiungo mzuiaji pamoja na mshambuliaji halisi, akiwa anaeleza namna ambavyo safu ya ulinzi imekuwa ikisumbuliwa na majeruhi hivi karibuni, akiwataja kina Baka hapo, lakini pia Dickson Job, kina Mwamnyeto pia kina Boka, kwamba imekuwa ni watu ambao sio mara kwa mara unaweza kuwategemea kutokana na kusumbuliwa na majeraha hayo. Lakini pia kiungo wazuiaji kama alivyozungumza Duke Abuya pamoja na Mudathir, huku akimtaja Aucho kwamba ameshuka kiwango, lakini pia injuries zimekuwa zikimsumbua. Alafu akimalizia kwamba na mshambuliaji halisi nambari 9, kwa maana ya mtu ambaye anaweza kusimama pale mbele. Amemuelezea Dube pamoja na Baleke bado hawaonyeshi mwanga mzuri, lakini pia Musonda akimtaja kama ni mshambuliaji ambaye hapendi kusimama katika eneo moja, yeye anapenda zaidi akiwa anatokea pembeni. Unaweza kuweka maoni yako hapo kulingana na wewe namna ambavyo umeiona Young Africans ikicheza kwenye mechi zake hivi karibuni. Ni kweli kwamba inahitaji hawa watu ili iweze kuwa imara zaidi, au kuna eneo jingine zaidi ambalo inabidi kuboreshwa na kuungana na Hans Raphael, kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya Young Africans kupoteza mchezo huo wa pili kwenye hatua ya makundi kwa jumla ya mabao 2 dhidi ya MC Alger, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja ule wa Julai 5, 1962. Na mpaka hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe, kundi linaongozwa kundi A, kundi linaongozwa na MC Alger ambaye anashika nafasi ya kwanza michezo miwili akiwa na alama 4, akipata sare, akipata suluhu dhidi ya TP Mazembe, lakini pia akishinda dhidi ya Young Africans. Al Hilal Omdurman ambao wao wanapepetuana leo hii dhidi ya TP Mazembe, wao wana alama 3. Je, unaona kwenye mchezo huu kati ya Al Hilal na TP Mazembe nani ambaye anaweza kwenda kupata matokeo? Na namba 4 ama mwishoni kule mwamkia inakamatwa na Young Africans ambaye kwenye michezo miwili hajafunga goli lolote na wala hana point ya aina yoyote ile. Unaiona nafasi ya Young Africans kwenda kufanya vizuri katika mechi zijazo na pengine hata kwenda kwenye hatua ile ya robo finali. Ifahamike katika mchezo ujao wa Young Africans wanakwenda kucheza dhidi ya TP Mazembe kwenye uwanja wao wa nyumbani pale Kongo Kinshasa. Unaona Young Africans ikienda kupata matokeo kwenye mchezo huo, na ikumbuke kwenye mchezo ambao walicheza nyumbani dhidi ya MC Alger, TP Mazembe waliambulia sare, ambapo mchezo huo utachezwa Disemba 14. Ambapo Disemba 14 majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini pia Disemba 19 Young Africans itakwenda kucheza dhidi ya Mashujaa katika uwanja wa nyumbani. Nadhani watakwenda kutumia uwanja ule wa KMC Complex pale Mwenge. Alafu Disemba 22 atakwenda kucheza pia dhidi ya Tanzania Prison, huu ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Na Disemba 25 Young Africans atakwenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji. Huu mchezo utakuwa ni mchezo wa ugenini. Alafu pia ligi kuu ya NBC wataendelea pia Young Africans, ambapo itakuwa inacheza dhidi ya Kagera Sukari, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa nyumbani mara baada ya ule ugenini ambao ulichezekwa pale Kaitaba, Young Africans kwenda kupata matokeo hayo ya ushindi. Kulingana na hiki ambacho amekizungumza mchambuzi wa soka Hans Raphael kuhusiana na maeneo ambayo yanabidi waboreshe kuelekea dirisha dogo la usajili. Weka maoni yako hapo na mimi nitakuja kuyasoma nione ni kwa namna gani ambavyo pengine unaungana na andiko hili. Nikipita baadhi ya maoni matatu ya watu hapo kuhusiana na hiyo, anasema, alafu huyu mwingine anasema mwana Yanga una uchungu sana. Alafu mwingine anasema timu inashinda ina namba 10 watatu wote wa kigeni, unaweza ishauri nini hiyo timu? Weka hapo maoni yako na michezo. Langu jina ni Latifa Anafi, anayeleta picha hizi ni Myahudi Poison Kani. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Weka mkeka wako hapo kwa buku, naanzia kubeti mechi 3 ili uondoke na maokoto ya kutosha. Endelea kufuatilia Mpenja TV.